Bahari oye!
Oye,
Mashindano ya kaswida safi.
safi sana,
Mmeiona ambulance?
tumeiona,
Mgonjwa mmemuona?
tumemuona,
Kapata hajapata?
amepata,
Washindi je?
wamepata haswa.
Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu wa Organization CCM Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa CCM Zanzibar, viongozi wote ambao mmefika hapa wa chama, serikali, taasisi za kidini, ndugu zangu wote waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Raya Charles Boniface, ndiye mkurugenzi wa uzalishaji vipindi kwenye redio hii ya Bahari FM. Na mpaka tumefika kufanya jambo hili, maana yake mzalishaji wa mwanzo wa mpaka kufika kilele hiki ndiye mimi mnaniona hapa. Na jambo hili sikulipanga peke yangu, nikiwa na wenzangu management ya Bahari FM tulikutana pamoja jambo hili, tukasema tulielekeze kwa viongozi wetu. Tuna katibu wetu Bi Hadija ambaye katibu weza kulifanikisha hili. Na katibu mwenezi alipolisikia alisema moja kwa moja ni jambo la kheri, basi nimepitisha lifanyike. Na akatukumbusha muda huo huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha aradta an tafala amra fatadabbara akibatahu fa in kana wa in kana sharra fantahi. Kufanya kwanza lazima ujue mwisho wa jambo hili kuwaje. Sababu tumeona jambo hili kama alivyoelekeza sana sana. Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuweza kushiriki nasi katika jambo hili ambalo limefana kweli kweli. Umati umeonekana hapa toka asubuhi, watu wameanza kumiminika kuliko wale wenzetu, ndio sio?
Ndio.
Ndio eh? Kwa hivyo nitoe shukrani za dhati sana kwako, lakini pia kwa viongozi mbalimbali kutoka asasi mbalimbali hapa Zanzibar kuweza kushiriki jambo hili. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nikujulishe tu kwamba tumeanza na hili la kaswida kama ulivyoelezwa na wenzangu waliotangulia hapo, lakini tuna wazo na tayari tunalifanyia kazi na tutalipeleka kwa viongozi wetu kwamba badala ya hizi kaswida za kupiga na dufu tutaelekeza pamoja na nashid.
Wazo oye.
Kwa hiyo wenzetu ambao mmefika mmehudhuria hapa, najua mpo ambao mnasema sisi wanashidi hatujakaribishwa kuingia kwenye mashindano, basi mjiandae na mashindano haya. Tutafanya kwa upande wa kaswida za madufu, lakini pia kaswida ambazo hazitumii dufu. Nikushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi, na kutokana na hali ya hewa ilivyo, basi.